Na idara ya usajili wa watu imeratibiwa kuongoza katika visa vya ufisadi humu nchini. Kulingana na ripoti iliyozinduliwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, idara hiyo inayohusu masala ya kuwasajili watu imetajwa kuwa fisadi zaidi miongoni mwa taasisi za serikali, huku hospitali za umma zikichukua nafasi ya pili. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anatupasha zaidi.
So,
Ripoti hiyo ilihusisha utafiti uliofanywa katika makazi 5942 kati ya tarehe 16 Novemba na tarehe 19 mwezi Desemba mwaka uliopita, na iliangazia vigezo mbalimbali kama vile ufisadi katika utoaji zabuni na hata maswali yanayohusu iwapo maafisa wa serikali huitisha hongo kabla ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa mara nyingine, wizara inayoongozwa na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i ndiyo ya kwanza miongoni mwa wizara fisadi zaidi na asilimia 47.5, nafasi ya pili ikichukuliwa na wizara ya afya na asilimia 17.9, huku ile ya kilimo ikiwa ya tatu.
Largest average bribe per service, you can see that obtaining a tender attracted the largest average bribe by 88,294, followed by seeking employment.
Katika vitengo na taasisi ambapo ufisadi umekithiri, idara ya polisi inashikilia nafasi ya kwanza na asilimia 39.6, ikifuatwa na shirika la usambazaji umeme KPLC, nayo hazina ya NHIF ikiwa ya nne. Idara ya mahakama ilichukua nafasi ya tano na asilimia 8.6.
We will want to see that corruption cases have timeline so that a case does not go on until all the witnesses die.
Nayo idara ya usajili wa watu, ambayo imekabiliwa na kashfa ya kuwadhulumu na kuwaitisha wananchi hongo ili wawahudumie, iliongoza idara zinazokumbwa na ufisadi kwa asilimia 19.9, ikifuatwa kwa karibu na hospitali za kitaifa, huku idara ya polisi ikiwa ya tatu. Katika serikali ya ugatuzi, kaunti za Bomet, Kericho na Garissa zilitajwa kama zile ambazo wenyeji hulazimika kutoa hongo ili wahudumiwe. Mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Eliud Wabukala pia aliitaka bunge kubadilisha sheria inayohusu maadili ili mfanyikazi wa serikali ambaye anakabiliwa na shutuma za ufisadi anasitishwa kazi kwa muda ili uchunguzi ufanyike.
Tuungane sisi sote tuangamize ufisadi.
Huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ikiendelea kutangaza kuwa itashirikiana na washikadau ili kuhakikisha vita dhidi ya ufisadi vinaimarishwa, imeendelea kuonya wale ambao wamevuna pasi na kupanda kuwa chuma chao kimotoni. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.